Hivi mimi Lorenzo, maisha yangu nina maana ndo yamefikia hapa, ndo yamefikia mwisho, kuja kugombana na hawa wazee na kile kinyangarika kingine ambacho kikija hapa ni kelele kelele. Mbona ni hatari sana. Alafu baba yangu anadai kwamba mimi sio mtoto wake. Nikijaribu kuangalia naona mimi nina kichwa kikubwa kidogo, baba yangu ana kichwa kidogo. Sasa labda nitakuwa nimefanana na wajomba ama nitakuwa nimefanana na wazee wengine huko wa ukoo. Hii familia ina vituko. Yaani mama yangu akija kila siku ni kuongea, baba yangu naye akija na vimbwanga vyake. Yaani kuna wakati mwingine unachoka kuwasikiliza yani. Nikijaribu kufungua hiki hakiendi. Kule Gift naye hanitaki. Sasa nitafanya nini mimi Lorenzo? Maisha haya.
Sasa hivi Josephine, napata vitu vyangu vyote ambavyo nilikuwa navihitaji zamani, na kazi ambayo naifanya inaniingizia kipato. Kwa nini nisitafute nyumba kubwa ambayo itatusaidia mimi na mdogo wangu tuweze kukaa, na hata nikipata marafiki ambao wanataka kuja kunisalimia ili iweze kuwa rahisi kwao. Katika hiki chumba kimoja ni ngumu kuweza kumleta kila mmoja na akaweza kuingia ndani kwako, kwa sababu hapa ni sawasawa na nimekaa ndani. Sio vizuri kuwaleta kila mtu katika hichi chumba, kwa sababu kila mtu ana mambo yake na kila mtu ana namna ambavyo anavifikiria. Lakini pia sio vizuri kumleta kila mtu akaja akakaa katika kitanda chako. Sina vitu vingi sana hapa. Inabidi nitafute nyumba, na mdogo wangu akija naweza nikamwambia madam, sasa naweza hata nikachangia masomo ya mdogo wangu kwa sababu pesa ninayo sasa hivi, atanikata katika mshahara wangu ili nimpunguzie madam mzigo.
Tami, vipi? Mbona kila wakati nakwambia uweze kuja tuzungumze hautaki? Tami, mama, sikiliza nikwambie. Wachana na mimi kukupenda, lakini pia nina kazi ambayo nataka nikupatie. Najua hapa unapokaa nasikia haulipwi vizuri. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kukulipa vizuri. Tami, hebu njoo katika himaya yangu uone namna ambavyo nitakavyokulipa mshahara mzuri na namna ambavyo utafurahia maisha. Achana na hawa mabosi wa ajabu ajabu. Wewe njoo, mimi najua wewe ni binti ambao unajielewa na nikikupatia kazi yangu utaifanya kwa vizuri kabisa. Tami, what are you waiting for? Hebu njoo bwana. Mama, mpaka nikuombe nikupigie magoti. Ha? Yaani hadi kukulipa na kupigia magoti kweli?
Boss, sikiliza nikwambie. Ulishatanguliza mapenzi katika kazi, na mimi sitaki mapenzi katika kazi. Kama unanipa kazi, wewe nipe kazi, lakini masuala ya mahusiano katika kazi mimi sitaki. Sawa bosi? Sio kwamba boss Sebastian sitaki kazi yako. Ni kweli hapa nalipwa ni ujira mdogo sana. Haunikidhi hata mahitaji ya kwangu mimi na familia yangu. Na wakati mwingine kuna vitu ambavyo navihitaji mimi kama mtoto wa kike siwezi kuwa navyo. Lakini pia wewe una changamoto zako. Labda uniahidi, nitakapokuja kwako tutaandikishana. Masuala ya mahusiano mimi sitaki. Nataka tufanye kazi. Kama uko tayari naweza nikaanza hata kesho.
Tami, ni wewe tu namna ambavyo unavyoamua, kwa sababu mimi ni kama buyu la asali. Ukinipasua vizuri, asali ikimwagika, utalamba mpaka na lile buyu utakomboleza kabisa. Lakini ukiniacha hivyo hivyo bila hata kunigusa, nitakaa miaka na miaka. Sawa, njoo ufanye kazi. Mimi ninachotaka ni ofisi yangu iweze kuingiza pesa, na hayo mambo mengine ni mambo ya ziada tu. Kama napata pesa, naweza nikapata mtu yoyote ambaye namtaka. Lakini Tami, ukumbuke kwamba una sehemu muhimu sana katika moyo wangu, na ukumbuke kuna huyu Sebastian aliwahi kukupenda na hakuna Sebastian mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo Tami, siku ukifikiria na ukaona kwamba uko tayari kuweza kunikubalia, mimi nitakuwepo pia na nitakusapoti katika maisha yako. Duka ambalo nitakalokupeleka litakuwa ni la kwako mama. Fikiria.
Sawa basi, bosi Sebastian, nitakufuata ili tuje tuzungumze zaidi. Naomba kwa sasa uweze kuondoka kwa sababu yule bosi wangu kichefuchefu akikukuta hapa atajua yani kuna vitu ambavyo tunapanga. Asije akafikiri mimi labda nimepanga kumwibia akatumia hata mbinu nyingine.
Nataka nimwage vizuri na ameshaniambia kwamba mshahara kama haunitoshi niweze kuacha kazi. Yeye hahusiki na mimi. Kwa hiyo usijali, mimi nitakuja tuweze kuzungumza. Na maadamu yeye ndo ambaye aliniajiri, ni lazima nimwage vizuri ndipo niweze kuondoka. Unaweza ukaenda bosi Sebastian, tutaonana. Nitakufuata ili tuwe na mazungumzo zaidi.
Oh, Tami sweetheart, ukiwa tayari muda na wakati wowote unaweza ukanifuata tukazungumza zaidi.
Hey, yaani kumbe mama. Sasa mama mdogo si angeniambia ni mama. Mama, shikamoo. Mbona umekuja huku mjini? Nani amekuleta mjini? Mama, hujapotea potea? Mama, nisamee, niliondoka bila kukuaga. Nilijua nikikuaga mama ungenizuia. Wakati mimi ndoto zangu ziko mjini. Kila siku nalala na kuota huku mjini. Lakini kule kijijini nilikuwa sipati ndoto nzuri. Mama, ha? Shikamoo. Nakusalimia tena mama. Mbona niangalia kwa ukali namna hiyo mama? Mimi si mtu mzima, nina maamuzi yangu. Naweza nikaamua ni wapi pa kukaa na ni wapi nifanyie mambo yangu. Mama, ni nani amekuleta huku mjini? Yaani unajua mama, unanivuruga, unanivuruga akili. Hivi Rebeka mwanangu, nikuulize, ulivyoondoka pale kijijini, uliona ni shida gani kuweza kuniaga mimi? Unajua kule kijijini nina shida gani? We ulijua kabisa nilikuambia nilichukua shilingi 50,000 za nani? Yule mwenyekiti wa kijiji. Alafu ukaondoka. Wakati nilikuwa nimeshaongea na yule mwenyekiti wa kijiji aweze kukuoa. Kwa nini uliondoka? Kwa nini haukuaga? Kwa nini haukusema mama naondoka? Basi hata uniachie hiyo pesa niweze kumlipa huyo mwenyekiti wa kijiji. Ukabeba tu vitu vyako ukaswala pwika. Yaani ni swala ta swala ta swala ta swala ta. Yaani ukaniacha mimi mwenyekiti wa kijiji ananiadhibu. Nimeamua kukufata mwanangu, turudi Mayo, twende nyumbani. Twende nyumbani mama. Twende tu. Mimi nimechoka kusimangwa. Wewe tutakwenda tu nyumbani. Unakaa wapi? Halafu maisha yenyewe huku mjini mnayong'ang'ania ni maisha aina gani? Ni maisha aina gani Rebeka? Hebu angalia hii nyumba ya mama yako mdogo. Sasa hii utasema ni nyumba? Ah, mama, lakini shilingi 50,000 si ulikula wewe? Mimi ningetoa wapi? Mama, sikiliza nikwambie, mimi nataka kuolewa huku mjini. Mimi sitaki kuolewa kijijini. Mama, sasa unanipelekaje huko kijijini? Mama, sikiliza nikwambie. Mama, wewe nenda tu. Mimi nitafanya juu chini. Tajiri yangu Imelda akija atanipa hiyo pesa, nitakuletea. Lakini kwa sasa mimi sitaki kurudi huko kijijini. Mama, nikaolewe na yule mzee. Mzee ana mandevu kama beberu. Yaani mama ndo unataka mimi nikaolewe naye? Mama bana. Mwambie huyo mzee asubiri, asubiripo pesa zake. Mimi nitamtafutia nitampa. Ah, mama na wewe jamani. Yaani ndo umekuja kunichukua. Yaani umenifunga mateka. Mama mdogo amekuja amenibeba, yani mkede mkede, hata aniambii ni nani ambaye amekuja. Ananiambia tu mtu muhimu, na mama mdogo kasema uondoke. Hakutaki hapa. Sasa mama, sijui utaenda wapi. Rebeka mama, eh? Na wewe unaungana na mama yako mdogo, eti mnataka mnifukuze, eh? Hakuna mahali naenda mpaka nipate suluhu. Tunakwenda kwa huyo bosi wako ambaye alikuja na wewe kule kijijini, yule anaonekana ana pesa. Twende kwa huyo bosi wako. Mimi mwenyewe silali hapa. Nimeshangatwa na mabuibui, nikang'atwa na mbu, nikang'atwa na mende. Sasa hivi naona nakaribia kung'atwa na mapanya. Yaani nilijua nimekimbia matatizo kule kijijini. Yaani kumbe matatizo huku mjini ni mengi zaidi. Hawa mbu wanang'ata, utasema binadamu. Ah, Rebeka, twende kwa huyo bosi wako. Nasikia huyo bosi wako ana jumba kubwa. Na mimi nataka nikae hapo. Nione mautamu ya huku mjini mwanangu. Nione ni nini ambacho kinakufanya huku mjini ushindwe kurudi kijijini na ushindwe kunisaidia mimi mama yako. Ukae umegangamala na umeng'ang'ania huku mjini. Unafikiri mimi sipendi utamu wa huku mjini? Ah, tunakwenda wote. Hey, mama, nisamee mama. Sasa pale nitafukuzwa mama. Sasa mama, basi tutaenda wote kijijini. Mimi nitaolewa siku moja alafu nitaondoka. Kuliko tuende pale kwa boss. Unajua mshangazi kipusa, ukienda pale na sasa hivi ana mahasira. Amekula pumba, amekula pumba. Sasa hivi anacheua tu. Alafu tuende pale. Atanifukuza. Mama, twende. Mimi nitaolewa siku moja alafu nitaondoka. Siku moja tu alafu naondoka. Twende zetu. Twende kijijini. Mimi naondoka hivi hivi. Ama nikamwage shangazi anipatie tu pesa. Itabidi nikamwage shangazi. Mama, we nisubiri hapa hapa. Mama mdogo naye anakaa sijui sehemu gani. Mama mdogo anakaa kama yuko go down. Hili jumba kama la makumbusho. Lina madudu. Wacha mama nisubiri nakuja.
Nakwambia saa hizi kila unapoweka mguu na mimi nipo. Huo mguu wangu utauona hapo na mimi nipo. Hakuna mahali ambapo unakwenda. Hey, kama ni kwa huyo bosi wako nataka na mimi nikamuone hapo nizungumze naye. Anakaaje na mtoto wa mtu? Huyo mtoto anaondoka tu. Alafu anakaaje na mtoto wa mtu hajatoa taarifa? Eh? Mimi si nilimwambia ukija nitampigia simu. Eh? Kwa nini sasa wewe ukatoroka ukaja na akakupokea akakaa na wewe? Alinipigia simu akaniambia kwamba Rebecca amefika huko. Hajanipigia simu, itabidi anilipe. Nataka nimuone huyo bosi wako. Mimi sijui utafukuzwa ama sijui utafanyiwa nini. Twende sasa hivi, mimi hapa uniachi, tunaondoka wote. We Zamira, nimemwona Madam Kikoti anatoka huko kwa bosi akiwa analia. Eh? Ameambiwa nini na bosi? Ama ndo mambo yameshamchachia? Kwa sababu yani nilivyomwona hizo mbio alizokuwa anatembea, kile kisigino cha kiatu kilikuwa kinaenda tu upande, yani kinaenda ngelechu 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 ngelechu. Nikajiuliza huyu mwanamke amefanya nini? Amemfanya nini tena bosi? Nilimwambia lakini asicheze na bosi. Bosi ameshikilia mpini, yeye ameshikilia makali. Sasa bosi akivuta sina maana kitamkata. Hii tatizo la nyinyi watoto wadogo huwaga hamjui kutofautisha njaa na shibe. Bosi ana shibe, hauwezi kumtingisha. Aliyeshiba hawezi kumjua mwenye njaa. Eh? Mimi Amina na jeuri yangu yote siwezi kumletea kiburi bosi. Nilimletea mara moja. Jua liliniwakia. Angalia sasa wewe. Sasa hivi hadi umeokoka kwa njaa. Amina, wacha kunifananisha mimi na vitu vya ajabu. Manake Madam Kikoti ni kitu cha ajabu. Ni kweli mimi nimeokoka baada ya kupata shida nyingi. Unajua nisingeokoka, huu mdomo ningeshindwa kuuzuia. Lakini sasa hivi naweza kuuzuia. Yaani nauzuia utasema umeshonwa. Vitu vingi vinaniepuka, vitu vingi vinaniruka. Yee, wewe. Mwache aende huko, huko mtaani ni pagumu. Jua linawaka. Amina, sijui nikwambie nini. Amina. Ni kweli amefukuzwa na boss, lakini tuachane na huyo mtu mfupi. Wacha nikwambie Amina. We Amina. Yule mgeni wako amefika. Yule mgeni ambaye Mama Lorenzo alikuitia ni nani? Ama Amina umepata tena mchumba jamani Amina, alafu hata hujaniambia mimi rafiki yako. Amina, tayari nini mambo? Nipate mchumba wapi na wewe rafiki yake Madam Kikoti? Amekuja mama yake Rebecca, yule Taira, mtoto wangu ambaye siwezi kusema hata ni mtoto wa dada yangu. Yaani amekuja ametoka huko kijiji, hajaja na kitu chochote. Anasema kimkoba chake, ana kimkoba kidogo kidogo kama cha wari na asali. Anasema eti hicho ni kimkoba. Eti kimeibiwa, amenunua shilingi 2000. Wamechukua na tungua ambazo alikuja nazo. Yaani amekuja kama alivyo. Yaani ni nguo zangu tu anazichakaza, anazichakaza. Sijui hata nitavaa nini. Maanake kwanza alivyo na mabega mapana. Akiingiza hizo nguo, yaani zinatatuka, ta, inabidi tuanze kushona tena na uzi. Yaani nina taabu na kale kapesa ambapo nimekamwomba boss. Naona na kidada, yaani anavyokula huo mchele anavyopika, kilo moja anakula robo tatu, Amina anakula robo. Yaani namwangalia kwa jicho la upande, angejua. Sema dada yangu ni mkorofi sana. He, Amina, familia yenu wote ni wakorofi. Maanake Amina, mimi ninavyokujua wewe ni mkorofi. Yaani mtu ambaye ameweza kukucontrol ni bosi mfupi peke yake. Sio bosi mfupi, ni tuseme ni boss. Sasa hivi siwezi kumuita tena bosi mfupi kwa sababu ameyaokoa maisha yangu hapa duniani. Kwa sababu huko nilikokuwa naenda, nilikuwa naendelea kuwa kichaa. Yaani nilivyopata ile kazi ya 70,000, nikatoka hapo nikaja nikapata kazi ya 40,000. Nikatoka, yaani watu wana madharau jamani. Wana madharau, yaani hizo kazi wanazokupa haziendani na kitu hata ambacho umesomea. Haziendani hata na ile elimu ambayo umesomea. Yaani umekaa miaka mirefu umesoma, alafu unakuja kulipwa eti kazi 70,000. Hiyo 70,000 wakati ada tu. Hata yani hata theluthi ya ada haijawahi kufika. Mimi nilivyokuwa nalipa ada nyingi jamani. Chuo mwaka mzima nalipa milioni 3. Nakuja kupata kazi 70,000. Hey, hey. Ujasiriamali, ujasiriamali, watu wanasema ujasiriamali. Wanaona ujasiriamali ni kitu kirahisi. Kinahitaji akili. Hey. Anayekuambia ni ujasiriamali anataka kukupoteza. Na wewe hauna hata nyota ujasiriamali. Wacha nikwambie, mimi nilifungua kabiashara, nilipiga kelele, nikapiga mayowe, yeye. Nikaita, nikaita, yeye, nikasema sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni sijauza kitu chochote. Nikachukua nyanya siku ya kwanza nikapika, nikala, sikauza siku ya pili. Siku ya tatu nikaenda nikanunua tena na kapesa kengine, nikaweka. Nani anunue? Kila mtu ananiangalia kwa jicho baya kabisa. Yaani mtu anaruka genge langu anaenda kununua kwa jirani. Hey, nikaona ujasiriamali ni kitu gani. Nikakumbuka kwamba kila mtu ana kitu chake ambacho ameandikiwa huku duniani. Hey, ha, Ujasiriamali unahitaji akili, unahitaji yaani uwe mvumilivu, na huo uvumilivu ni lazima upoteze kwanza ili uweze kusimama. Ni wachache sana ambao wanaweza wakatoka katika somo la ujasiriamali, na unahitaji moyo mgumu. Hey. Nikaajiriwa ule mwezi mmoja nikapata kashingi 40,000. Nikasema sasa hata nianzishe kabiashara, watu wanasema ujasiriamali unalipa. Hey, nikanunua maboga. Nianze sasa kuyapeleka, nanunua kule shambani jumla jumla, nipeleke sasa kwenye hayo masupermarket, watu wanasema pia ni fursa. Nikapeleka. Ni kweli ni fursa. Lakini sasa hayo maboga hata huko supermarket hawayataki. Nikala maboga, nikala maboga. Nikasema kia Mungu nitageuka, nitakuwa wa njano. Nikienda chooni ni njano tu, nikienda chooni ni njano tu. Nikasema hichi choo nitakipiga puchi ya njano mpaka lini? Maanake haya maboga yani mpaka nikiyaona maboga yani nasisimka. Vipele vinanitoka. Ye, ujasiriamali. Shikamo. Kwa nyinyi ambao mnafanya ujasiriamali, wanatoka. Wewe na waheshimu. Usione watu wamesimamisha kampuni zao kama hivi. Wamefanya kazi ya ziada. Kwa sababu ni roho ngumu, Amina, kama unavyosema. Hapo tunakubaliana kabisa. Kweli hapo, lakini lazima ilikuwa uokoke, kwa sababu usingeokoka ungekuwa mwenda wazimu, ungekuwa chizi. Sasa lakini sikiliza nikwambie, yale matakataka umejaza kule ndani kwa mamako ukatoe. Wewe kununua gari sio leo wala kesho. Katupe yale matakataka, mchungaji anakutanganya wewe, utakuwa kichaa mwenda wazimu. Nenda katoe yale masijui matairi ya mabovu, katupe huko, wacha ukichaa. Huo ni zaidi ya ukichaa. Wacha nikwambie mdogo wangu, mtu anayeanza kuchanganyikiwa ndo anayefanyaga vimbwanga kama vya kwako, eti matairi mabovu. Ha? Umenunua vile vigia vidogo vya watoto umeweka ndani. Unajua mimi niliona nikasema sasa Zamira amechanganyikiwa kiasi hichi. Nikataka nikupatie ushauri, nikaona mama yako pale ananiangalia, nikasema ataweza akaanguka hata na sukari. Na ule mskanyo, nenda katupe, wacha. Alafu nitakuja kukwambia ni namna gani ya kupambana na maisha. Hivi Amina, unajua nimekaa hapa nimepigwa na zaiko langalanga, yaani nakushangaa, umekaa unanicheka. Si bora hata mimi nimejaribu. Wewe uliuza nyanya ngapi? Hata moja. Hata moja. Bora hata mimi niliuza boga moja. Wewe uliuza nini? Wewe acha mchezo wewe.